Ukubwa wa Simba uheshimike tena kwa adabu kubwa.
Sure. Sahihi.
Mambo aliyoyafanya Afrika kwa miaka 7, ndani ya miaka 7 wamecheza robo fainali 4 kombe la klabu bingwa, wamecheza robo fainali 1 ya kombe la shirikisho. 7 years. Namba zao ziko pale, one of the best teams in Africa. 2023 Disemba tulishuhudia uzinduzi maalum mpya wa kisasa na wa kipekee wa AFL, kwa maana African Football League, ndani ya Benjamin Stadium. Infantino ndani ya nyumba, mwenye mamlaka ya soka, yani ulimwengu mpaka Messi alikuwa anajua Infantino yuko Dar es Salaam.
Yeah. Yuko Tanzania.
Dar es Salaam Temeke Chang'ombe. Magoje Tanzania mbali, yani mpaka alijua yuko Chang'ombe.
Chang'ombe.
Yes.
Sawa sawa, kwa Mkapa.
Si ramani nasoma, wakipost watu wa FIFA ilikuwa inaonyesha pale.
Yeah. Dunia lazima waweke.
Kama mlikuwa mfuatilii, yes, location ipo.
Yeah.
Lazima wenzetu wako professional.
Sawa sawa.
We good? Kulikuwa na Arsene Wenger, one of the best coaches kuwahi kutokea, ambao wanaibua na kuvumbua na kuboresha vipaji Uingereza, watu walioboresha, walioshiriki kuboresha ligi kuu ya EPL.
Ufundi. Arsenal.
Arsene Wenger yupo. Top 3 coaches yumo since 1998 to 2010 na kadhaa pale, zaidi ya miaka 15, 16, mwongo mmoja na nusu.
Wa muda wote. Sawa sawa.
Yes, Ferguson, Wenger anafuata. To me, walioiboresha EPL toka miaka ya 90, Wenger yuko pale. Kwa nini? Ametoa nyota mahiri sana kina Cesc Fabregas, you good, Thierry Henry, Robin van Persie, Nasri, tutachoka. Eboué kwanza aliwafanya Waafrika wapate thamani kubwa sana, kina Michael Essien, John Mikel Obi, kina Didier Drogba.
Na wakang'aa sana.
We can talk here no, Didier Drogba of course, au nazungumzia Arsenal, nini, Chelsea. Maanake kuna Mourinho, kuna Wenger na kuna Ferguson. Lengo langu lilikuwa ni hao top 3 coaches.
3. Yeah.
Yes.
Sawa sawa sawa.
We good.
Yeah.
So Simba tuipe heshima yake. Ilishuhudiwa na hao watu wakubwa kabisa. Alikuwepo pale Daktari Motsepe na wajumbe wengi wa FIFA, CAF na wengineo. Mlengwa ni kuboresha zaidi ligi ya Tanzania na kuipa thamani ligi ya Afrika. Ndio maana Tanzania tulifanyiwa kwetu uzinduzi dhidi ya nani? Al Ahly, mabingwa wa muda wote wa Afrika, mabingwa wa kihistoria Afrika.
Bingwa muda wote.
Simba kubwa. Bravos ni mchekea mno kwa Simba. Simba akishindwa, oh yeah, mno Simba.
Acha bwana. Mchekea mno. Unajua umetumia neno mno.
Yani nimejaza namna hii ili iwe na ujazo.
Sasa.
Iwapo Simba atashindwa kupata toso ushindi, tunahitaji alama 3 kwanza. Tunahitaji alama 3 zilizoshiba zenye ubabe, yes, ili kwanza tukawe kinara wa kundi kabla ya mazungumzo mengine ya alama.
Alama 3. Yaani kabla hajazungumza kingine tulia kwanza.
Una relax, unaenda away kwa heshima. Nadhani atakuwa Mwarabu mmoja wao wale, Constantine sio ni nini, watajua wenyewe. Tuenda kwa Mwarabu mmoja, tutamheshimu, tutamwambia ukizubaa tunakutafuta alama 3, lakini tuna magoli ya kutosha,
Akifanya kama anajitikisa tu.
tunamtafuta alama 3, lakini tutamheshimu.
Sasa.
Tutarejea nyumbani, tutampiga mtu vizuri.
Hapo nyumbani uhakika.
Simba ni timu ambayo imeleta mwalimu ambaye anatuonyesha wapi naelekea,
Sure.
where I'm going to be.
Sawa sawa.
Tumetoka wapi, wapi tulipo na wapi tunataka tuelekee. Yani Simba unaiona Simba ya mwaka jana sio hii. Yani uwanjani wanakuambia hawatumii maneno.
Sio hii. Yeah, sure. Mpira unaonekana.
Thank you very much indeed. Yani hata yule Kapombe na Shabalala wa msimu uliopita, tofauti. Manula si huyu jamani aliyoambiwa ameuza timu.
Kweli
Si huyu hapa kapeleka AFCON Tanzania tena upya. Upya.
AFCON.
Tunaanza upya.
Mwamba karejea.
Of course, Simba golini wana Kamara, wana Ayuba anarejea mazoezini, wana Aishi Manula. Top 3 goals keepers ambao wapo kwenye mataifa yao.
Yeah, sure.
Ayuba anakosa mwendelezo tu, majeraha majeraha, lakini timu ya taifa yule anatakiwa aitwe yule. Mzuri.
Lakini aishi kama halo.
Sijuzi mkutano huku na huku.
Tumeona Tanzania.
Guinea dhidi ya Taifa Stars.
Na shughuli ilikuwa ya moto.
Ile platform ile, fullback wako, fullback wako.
Yeah, sure.
Wakati wa Yanga, unaona hiyo? Yanga na Simba kubwa bro.
Sahihi sahihi.
Na inaenda AFCON inakaba beki, keep full striker ambaye ni top scorer, useme tu Dortmund.
Dortmund top scorer.
Hey, hey, Bundesliga. Anapambana na kina Harry Kane.
Lakini mwanaume kadhibitiwa.
Bro. Hasa hiyo ngazi ya kina Baka kubwa, kina Shabalala wale.
Sahihi. Platform ishakuwa kubwa.
Yes. Haishi kama nyani.
Iyo.
Hey, of course.
Anazichukua.
Lakini Kamara kashindwa kudaka cha Msuva. Tunaanza sasa kuulizana maswali sasa, tumweke nani Jumatano sio Alhamisi.
Tumweke nani bwana? Kwa hiyo ni maswali.
You see? Yes. Oh yeah.
Sahihi.
Lazima muulizane maswali. Yaani ili useme, na hii nawaambiaga hawa kina Matole. Nadhani kwenye M15 sijawahi sema. Shabalala anielewe hapa.
Sahihi. Na ujumbe anausikia.
Shabalala mdogo wangu. We ni captain wa Simba.
Yeah.
Unaongoza jopo la international players wakubwa.
Sahihi.
Kuna kikosi bora na timu bora. Vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Yanga wanachotetea saa hii ni timu yao bora.
Kikosi bora, timu yao bora.
Bora. Yaani ukimtoa huyu ukiingiza mama unaye yupo da.
Unaanza na moto.
Coach unaona coach benchi limejaa namna hii.
Sasa.
Umeelewa? Benchi limejaa namna hii. Uongozi umesimama. Ahmed Ally anazidi kuitangaza na kutengeneza mawasiliano.
Sasa.
Mashabiki na gonga.
Yeah.
Hiyo ndio timu bora ya Uchebe, ile Simba ya Uchebe. Hapa Shabalala ananielewa.
Pila biliani.
Ah, we Senzo Mazingiza afa anasaidiwa na Babra. Just imagine CEOs tu hao wanene hivi.
Na wana mibavu kukaa.
Of course.
Sasa.
Sabu fullback namba 2 Simba kuna Kapombe kaumia, lakini kuna Zana Kulibali, alafu kuna yule
Kuna zana kule bwana. Nani
yupo hapa Tanzania yule jamaa alikuwa anacheza fullback namba 2. Kuja nimsamehe.
Tanzania.
Sio Mtanzania mgeni.
Mgeni.
Yupo. Namtaja sana. Achana naye.
Tumwache.
Kule kuna Shabalala alishindwa kucheza yule Kwasi.
Asante Kwasi. Bwana.
Eh?
Yule jamaa kila kimwaga jana boko anaweka.
Erasto Nyoni. Sijui na Josh kaja baadaye Onyango, lakini hapo pote ulikuwa na yule mwa Ivory Coast wawa Pascal Sage.
Cheni. Pascal Sage.
Wewe nyinyi James Kotei, Jonas Gerard Mkude, Mzamiru Yasin, wote hawakochi hivi.
Wewe. Bwana hizo hapo kwenye ubora wao.
Kina Hassan Dilunga, sijui kina Haruna Niyonzima Fabregas.
Bwana hizo.
Wewe pale juu pale kuna Meddie Kagere, kuna John Raphael Boko, baadaye anakuja Mugalu. Yaani wewe unajiuliza
Kope moja anasema
hii nini?
sasa.
That was best team,
Sahihi.
sio best squad
Best team.
against best squad.
Okay.
Kocha Fadlu ananifurahisha, anaendelea kuniambia namba 8 ninao wengi, namba 7 ninao kibao, namba 6 hata yeye Shabalala anabadilishwaga sengine anacheza yule mgeni yule.
Sawa. Yeah, Valentine.
You see?
Yeah.
Huku pia yupo yule mwingine badala ya Kapombe kaja Mtanzania mwingine Kijiru sio.
Kijiri.
You see Kijiri. Hiyo ndo natakiwa.
Kinatoka chuma kinaingia.
Hivi nani hapa sasa hivi anawaza Yao Kouassi Attohoula?
Watu hawawazi.
Yanga wanatusaulisha ufikirii. Unaweza ukamuona Nkane winga machachari kabisa ambaye tuliambiwa ni Ngasa mpya. Unaweza ukamwona Duke Abuya kule Maxi.
Uelewi yani timu inachezaje?
Huku Faridi kasharudi kama wingback.
Bana na
Kwa huku elewe kuna Kibabage, kuna Faridi, kuna Boka.
sasa sijui
Captain wa Yanga namba hana.
Bakari.
Kuna Dickson wanabadilishana, ni captain msaidizi na captain ndo wanabadilishana namba, afu Baka ndo anacheza. Yaani unataka just thinking. Hicho ni hiyo ni timu bora.
Okay.
Chama leo kufikiriwa aanze nani yeye na Azizi. Can you imagine?
Watu wanapata maswali.
Nadhani kwa sababu ni watu wa mpira watanielewa namaanisha nini. Kwa hiyo naiona kwa Fadlu ananiahidi, naendelea kutengeneza timu bora. Kwa sasa nina kikosi kinachoweza kukupa matokeo. Kwa hiyo ni short term plan, mpango wa muda mfupi, alafu baadaye unakuja mpango wa muda mrefu.
Ndio Ile wanasema tunaiona ule mpira wa malengo.
Dogo anaitwa Gian, fullback namba 2 Gian, unamkumbuka wa Simba? Yes. Unamkumbuka huyo?
Kumbuka
Kwa kule kulikuwa na Zana Kulibali, Gian na Papombe.
hapo sasa, kumbuka.
Sasa hebu niambie wawili wa bench wa kimataifa, Zana na Gian.
Yaani tano ziko benchi.
Yes, Kwas huku.
Asante Kwasi ndo kabisa.
Mnamkumbuka yule Mganda Busanda, sijui Busonda, sijui alikuwa wa Simba namba 4.
Anaitwa Po nani?
Alikuwa akienda timu ya taifa Uganda anacheza Simba bench.
Anaitwa Po nini sijui. Bukama sijui Po Bukama sijui kama hicho.
Tutamkumbuka pia. Mimi taratibu mimi vitu vangu sio viondoki, yes. Kwa vitu kama hivyo, hiko ndo kilikuwa timu bora.
Sasa.
Yaani ule Uchebe akisimama namna hiyo sema we.
Leo kazi hiyo.
So Simba inanionyesha hapo, inaenda hapo, na kwa sasa kwa kombe la shirikisho
Wengi wanasema kwamba huku shirikisho kama wameenda watu wengi ambao wana ubavu huku, kuna akina Berkane ndani.
wakiwa katika hali gani? Ndio hii Al Hilal ya Omdurman, namba zake ni nzuri Afrika, huyo Ibenge mkubwa, lakini kwa sasa ana kikosi kinachoweza kupambana na nyota waliokuwepo Yanga. Resources unazo. Berkane it's a brand on the pitch. TP Mazembe silikuwa na nyanyaso na Yanga juzi hapa, kwa sababu jina kubwa, mengi wameyafanya makubwa, lakini uhalisia kwenye kiwanja haupo.
Yeah, sure. Yeah.
Yes.
Kapoteza mchezo. Sawa sawa. Pengine tumalize na hili Justin Kessy. Tusikupotezee muda wako, pengine majukumu mengine ya kusaidia taifa kwa namna moja ama nyingine. Vilabu vyetu kwa sasa tuseme vimepiga hatua kiasi hicho cha kuweza kushindana na baadhi ya vigogo ambao wamekuwa tishio kwa muda mrefu hapa barani Afrika.
Kigogo
Yaani tuseme vilabu vyetu kwa sasa hivi vimepiga hatua kubwa kiasi ambavyo vinaweza kutunishiana misuli sasa na baadhi ya vigogo ambao wamefanya makubwa barani Afrika.
kama nani
Hapa tunaangalia Al Ahly, tumeangalia bado
huko bado,
Mamelodi.
kwa sababu nao sielewi sasa hivi wanaenda wapi.
Mamelodi.
Eba, jamaa alikuwa anaitwa Juuko Murshid.
Juu.
Akili ilikuwa haiendi, nilikuwa nimestack Juuko Murshid.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Unamkumbuka?
Namkumbuka.
Alikuwa anacheza Uganda kikosi cha kwanza, akija Simba bench.
Bwana hapa madini yamelala.
You see?
Yeah.
So nimekupa tu scenario, Pascal Wawa, Juuko Murshid, Erasto Nyoni, wewe bwana wewe, anakuja baadaye Josh.
Simba ile ilikuwa
Una mabeki wanne wa timu za taifa za Afrika Mashariki.
na huko wanafanya
Una Josh Kenya, una Juuko Uganda, una Ivory Coast Wawa Serge Pascal, una Erasto Nyoni, one of the talented gifted in Tanzania defenders. Wow. Wow. Wanarudi wale kutoka tumefuzu AFCON 2019, yeye na Yondan Kevin Patrick wanatua airport, wanasema wamestaafu. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wakati huo Paul Crispin Makonda anasema hapana, sitambui hiyo, natakiwa mbakie.
kwa nini unastaafu?
Wapi wewe uliona mtu anazuiliwa kustaafu ulimwenguni? Famasiara nini wewe?
Shughuli imeonekana.
Niacheni nyinyi. Hiyo nazungumza jamani, nyie Simba nyinyi. Na Erasto alikuwa hana kikosi cha kwanza uhakika. Hana, kwa sababu Erasto alikuwa anatumika namba 8, 6, 4, 5, replacement yake anacheza namba 2. Lakini kikosi cha kwanza timu ya taifa namna hii tunafuzu AFCON. So ni vitu kama hivyo ndio nilikuwa nazungumzia, of course, yeah.
Bwana Kessy, bwana nashukuru sana, naona muda umetutupa mkono, ni wakati wako sasa kwenda kuendelea na majukumu mengine. Tumalize na lile ambalo nilikuuliza kabla ya kuja kwa Juuko. Niliuliza kwamba vilabu vyetu vimepiga hatua kiasi cha kushindana na wakubwa, nikamtaja Al Ahly akasema hapana.
Bado yani wale wenzetu taasisi zao tayari kuna standards wameseti. Tunaelekea huko, yes. Tutawabahatisha kuwafunga siku moja moja, yes. Lakini kusema tunaweza kupambana nao kwa sasa 50-50, no way. Bado tuendelee kuimarika. Misingi ya soka ni mingi na mikubwa sana.
Ndio maana hapa nilikwambia kuna timu bora na vikosi bora. Leadership tu pale bado hatujakaa vizuri. Leo tunaleta CEO afu ajue anakuja kufanya kazi gani, unamuondoa, unaacha tu sehemu ijaze kwa sababu utaratibu wa uongozi wa mfumo wa kisasa wa Simba unahitaji kuwa na CEO. Ndio maana tunajaza.
Maswali yalikuwa mengi, imekuwaje?
Tunajaza. Mtine anafanya kazi gani Yanga? Majukumu ya CEO tunayafahamu vizuri.
Pengine labda wengi hatuelewi kiundani.
Yule ni kama waziri mkuu. Simamia na kisha timu ipo kwenye wakati mzuri kiwanjani, kambi, financially.
Mtendaji mkuu wa shughuli za serikali.
Yani yeye anaongea na mhasibu, anapeleka ripoti kwa rais na bodi ya wakurugenzi. Ah, bwana we Mtine jamani, Mtine bado. Hata huyu mwanangu walondoka wa Burundi, ah bado.
Shughuli bado.
Senzo niliona alileta michoro ambayo inatumika leo Simba na Yanga. Senzo is a smart guy, bro.
Chora ramani.
Senzo anakupa mpango wa muda mfupi, anakupa mpango wa muda mrefu.
Chagua.
Senzo watu 10, cabinet ya watu 10 iliyochora World Cup ya Afrika Kusini. One of them. Bodi ile cabinet ilikaa miaka 6, niko director wa Safa, sijui Safa, sijui South Africa, lelele, watajua wenyewe Wafa, I don't know. Yani chama shirikisho la mpira wa miguu Afrika Kusini, kina Shabalala, kina Teko Modise wataweza kufunga goli la kwanza la Afrika Kusini. Nakumbuka ile Shabalala, Peter Drury yule bwana, go for Bafana Bafana, go for Africa. Yes. Ile technical director anawekwa chini na cabinet. Tunafikaje pale 2010? Kipo kizazi, kocha gani atatufikisha pale? Unaona Tanzania hii tumefuzu mfululizo 2024 Ivory Coast ambayo ilikuwa 23, 2025 Morocco, alafu unaenda kwenu mnapewa ile 27. Unaonekana wewe hujashiriki kwa sababu tu inashiriki kwenu bure. Tusinge qualify ingekuwa mbaya.
Ingekuwa mbaya sasa.
Yes.
Ina maana tungeenda na doa kwamba wamepewa.
Anacheka Matole, alikuwa hajui hilo.
Sahihi, wengine hata mimi walifungua.
Yes.
Ina maana watu wangetuchukulia poa poa. FIFA imetumia.
Yani sisi washiriki.
Sahihi. Bwana Kessy, nashukuru ndugu yangu.
Mbarikiwe sana M15 na Matole TV. Endeleeni kutafuta hichi chakula, watu waendelee kula. Ukiona chakula hakija kupendeza, tafuta kile ambacho kinakufaa. Next time M15 atakuletea chakula kinakufaa na Matole. Kwa sasa mimi nasema nawapenda sana, tuendelee kuenjoy mpira. Mpira ni burudani. Penda kwanza mpira wa miguu, alafu ndo zije hizi klabu za Simba na Yanga. Chao.